Viongozi wetu wamekuwa kama Dajjali, na msitarajie Dajjali mwingine mkuu zaidi kuliko huyu Dajjali ambaye anapitia katika viongozi. Na hizi ndizo siku ambazo mliambiwa kuwa kwamba ni siku za mwisho, Dajjali atakuja. Na Dajjali sio mwingine, Dajjali ni viongozi. Kwa sababu uongozi wao wanaouongoza, uongozi wao hauna takwa hata sekundi moja. Takwa peke yake hakuna katika viongozi wetu. Hawana imani katika utawala wao. Na Dajjali atakuja siku za mwisho, na Dajjali atakuja akiwa na jicho moja. Hatakuwa na jicho ya kuangalia huku na huku, jicho lake ni moja ya kutazama masilahi yake. Ako na jicho moja na ndiyo viongozi. Dajjali ndiyo viongozi wa kisasa, wanaangalia masilahi yao. Wako na jicho moja tu ya kujiangalia hao wenyewe, hawana macho mawili ya kujiangalia hao na waangalie mayatima na waangalie wananchi. Msitarajie Dajjali, kwa maana Dajjali akija atakuja kuweka maisha magumu ili aweze kuabudiwa kwa hizo siku tu 40. Dajjali atakuja, na hii ndiyo njia ambayo ataitumia, na viongozi ndio wamekujia katika viongozi wetu. Kwa hivyo mkiona yale wanayoyatenda, huyo ndiyo Dajjali. Amekuja ako na jicho moja ya kujiangalia yeye mwenyewe. Hawa viongozi wetu wamekuwa kama Dajjali wa jicho moja ya kujiangalia maslahi yao. Hawana macho mawili ya kuangalia nani? Ya kujiangalia familia, kujiangalia maslahi zao na kuangalia maslahi za wananchi. Na hivyo hivyo ndiyo Dajjali atakuja na kuweka maisha magumu na kufanya nchi kuwe na ukame, yeye aonekane kuwa na mali, maisha mazuri, uchumi itakuwa, maisha yatakuwa magumu ili aweze kuabudiwa. Lakini mwishowe hiyo yote itakuwa ni mitihani. Mwenye atateleza akajiingiza kwa hiyo nafasi, uchumi itakuwa, nchi itakauka, jua itawaka, watu watakuwa na kiu, watakuwa na nyota. Lakini mwenye atakuwa na kiu akaipokea maji ya Dajjali akayanywa, kwa hakika atakuwa ameangamia na atakuwa amepotea, kwa sababu itakuwa ni mtihani. Na Dajjali hayuko mbali mbali, Dajjali ako, ila ameficha makucha zake, lakini ako anapitia katika watu. Ndio unaona watu saizi hawaaminiki, watu saizi wanafanya vitendo zisizompendeza Mwenyezi Mungu na zisizopendeza wananchi. Kwa hivyo wewe unayefanya mambo yako bila ya kujali mwananchi, bila ya kujali wananchi, umekuwa mwizi, umekuwa mnafiki, hauaminiki, hautimizi ahadi zako, ujue wewe ndiyo Dajjali. Dajjali atakuja na lugha mzuri, lugha tamu. Ndio wanasiasa, ndio viongozi, wanapohitaji kura wanakuja na lugha mzuri, wanakuja na lugha tamu, wanakuja na pesa zao kuwafunika nyinyi kwa sababu wamewaona muko na kiu. Lakini ukipokea zile pesa, mwishowe kiu itakuondokea kwa muda kidogo, na utaambiwa kuwa ya kwamba unapopokea yale maji, unapopokea ile mali, unapopokea ule msaada wa Dajjali, Dajjali atasema sasa nishakuteka na hiyo ndiyo ilikuwa nia yangu, ushakubalia. Kwa hivyo mimi ilikuwa kazi yangu ni kukupotosha tu. Kwa hivyo nyinyi mnaopokea pesa ili muweze kuchagua viongozi au madajjali, Kwa hakika mtaumia na bado tunaendelea kuumia. Na Dajjali akishapata uongozi anasema mimi nilikuwa inatafuta uongozi, sikukuwa inajali maslahi yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu naye nisikiza, haya yote tunayaongea, yote ambayo vitabu zinazungumzia, Biblia imezungumza, Qur'ani imezungumza. Qur'ani imetambua Dajjali, Biblia imetambua nyoka wa jicho moja. Ila sisi ni kama hatuoni, lakini Dajjali ako. Lakini ingawa bado hajatoa sura yake ukamuona, lakini Dajjali tayari ako na atakuja akiwa na jicho moja, na jicho moja lenyewe ni la kujiangalia maslahi yake, na ndiyo viongozi wetu. Atakuja kuunyakua ulimwengu. Dajjali atakuja kuinyakua nchi yako. Dajjali atakuja kuitawala ulimwengu, kutawala ulimwengu mzima, kupotosha watu kwa muda wa siku 40. Ndizo siku ambazo mwanadamu anapohitaji uongozi anatumianga muda, ni muda mfupi, lakini yale utakayoyapitia yatakuwa ya miaka milele daima. Dajjal atakuja kwa muda wa siku 40. Unapomfuata utachomeka na utazama kwa muda wa miaka na ya maelfu isiyoeleweka milele daima. Lakini ukiongoka, ukiepukana na rushwa ya Dajjali, ya viongozi, wewe ndio tafaulu. Ukiepukana, ukatuliza kiu yako, ukatuliza njaa yako, ukatuliza matamanio, kwa sababu haya yote tunayopitia, wanakuja kutumia pesa wakijua tuko na matamanio ya pesa. Tunakula kwa muda kidogo na tunahangaika kwa muda wa miaka 5 hata na zaidi. Kila nchi, karibu kila nchi, viongozi wetu Dajjali amewaongoza na Dajjali amekuja. Msitarajie Dajjali mbali, Dajjali ashaingia, ni kujitokeza tu, hajajitokeza na kuinua mikono akisema mimi ndiyo Dajjali. Lakini utakuta Dajjali atakuja kwa mfano wa mtu. Msifikirie Dajjali ni nani. Dajjali ni mtu wa jicho moja, na atakuja sasa akijitokelezea, ndio mtasema kumbe huyu ndio Dajjali, na wafuasi wake watakuwa ni viongozi waliomzunguka. Lazima atakuwa na wasaidizi. Msishangae munione mimi kiongozi kuwa nyuma ya Dajjali, kuwa kama ndio mfuasi wake. Yeye Dajjali mwenyewe atakuwa kama mfalme, mimi nitakuwa kama kiongozi. Msishangae kuniona mimi kiongozi, mliniona na macho mawili, lakini Dajjali atakapo jitokelezea nikawa nyuma yake nikiwa na jicho moja. Ni vyema tuweze kuelimishana kama sisi wananchi, tuweze kufunguka akilini, tusitumie matamanio yetu kuchagua Dajjali, tusitumie matamanio yetu, shida zetu, tuweze kumchagua Dajjali tukitarajia atatusaidia. Mbali tuweze kuchagua kuvumilia na tuchague mtu hata kama hana lolote, lakini mbeleni tukaweza tukapata matunda bora, na Mwenyezi Mungu atabadilisha pia sisi tunapobadilisha nafsi zetu na kufumbua uovu ya watu na kuchambua uovu wa watu na kuuona waziwazi, tutaweza kuweka mfumo mpya. Tukiweka mfumo mpya, Tukaweka tamaa zetu kando, tukaweka matamanio yetu kando, tukachagua mtu kwa sababu ya utu, tunaweza tukapata matunda bora kuliko haya tunayoyapitia. Tutapata matunda bora, ufukara utapungua katika nchi yetu, na utakuta ushuru wetu utahifadhiwa, na hawa vijana wanaohangaika kwa street, wanaoibia watu saizi wakati wa maandamano, utakuta wizi utaisha, kwa sababu mtu anaiba kwa sababu hana kazi ya kufanya. Mtu anaiba kwa sababu anakaa kwa street, kula ni shida, kunywa ni shida. Sisi viongozi wenyewe chakula tunaonja tu, unanusia tu hivi na unatupa chakula. Unatimbwa leo amekula chakula ya milioni 1, ati leo amekula, bunge imekula chakula ya bilioni 1, bilioni 2 yenye wameweka kule. Wewe imagine maskini, asubuhi unakunywa maji bila sukari na mandazi ya shilingi 5. Ati kule wametenga shilingi milioni 5 ya wabunge ya kukunywa chai asubuhi. Hiyo ni milioni 5 tu, na ni watu 20, 27 tu, watu 30 ndio wanakaa kule. Watu 100 wanakula, yani ni kama siku moja tu ya asubuhi kunywa breakfast, kila mmoja anahesabiwa milioni 1. Wakiwa watu juu, ukichukua watu 204, hata wengine wako kuja, uongezee 210 na 115, hao wanaingia watu 310 na ngapi? 319 nikidhani. Uweke wale wenye wako kuja, hawafiki hata 400, lakini utakuta wametumia bilioni ngapi? Wamesema wametumia bilioni mia ngapi? Kwa 300, kama ni bilioni moja moja, hiyo ni bilioni 30 na ngapi? 31 na milioni zingine juu hata ni kama inaelekea mabilioni. Milioni 31, 32 hivyo inaelekea hadi paka mabilioni. So unakuta sisi ndio tunagandamizwa, ndio tunaumizwa. Mbona usikula hata basi? Kwa sababu chakula ile mnanusia tu na mnatupa. Ukiona hawa vijana ambao wanahangaika kwa street wamelelewa na hizo vyakula zenyu, mnanusia tu, hawa wanaona kuwa kama ni freshi kwao, wanakula na wanaishi vizuri kwa sababu wanalindwa na Mwenyezi Mungu. Na wewe unayekula vizuri, unalala vizuri, Allah akiamua kukuchapa kipigo ya moyo, unaingia kaburini mara moja. Ati mbwa alipata ugonjwa ya moyo, ati sijui aliumwa na kichwa, ati sijui aligonjeka kansa, ati sijui alikufa juu ya pressure, ati sijui alikufa juu ya nini. Lakini unakuta yule vijana ya street wanakula chakula ambacho wewe ndio nakitemea mate, umetupa kwa pipa. Hata saa zingine wanakula paka chakula iko na mafi ndani, lakini wanatunzwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi pata vijana za street amejaza hospitali. Kenyatta Hospital imejaza watu wenye pesa. Wanaopanda mandege kwenda nje ni watu wenye pesa. Sasa masikini akitumwa nje atimbwa aenda aongezwe sijui figo, sijui moyo imefanya nini, atatoa wapi pesa? Lakini wenye wanapanda ndege kwenda nje sijui kufanya upasuaji nini, ni watu wenye pesa. Magonjwa hayo unayoyasikia mazito yanawachapa, magonjwa ya moyo yanawachapwa, wanachapwa na hayo magonjwa kwa ajili ya dhuluma wanazodhulumu watu wengine, kwa ajili ya machozi. Hadi paka polisi wetu pia hawana huruma. Wenyewe pia ni maskini tu kama sisi, lakini hawana huruma. Polisi wetu ni maskini kama sisi, Nao wanatarajia tu kamshahara ka 30,000, ka 10,000, 15, 20,000, lakini unapata anagandamiza mwananchi pia, anampiga marisasi na anamuua. Naye ni maskini anayevaa yani kiatu moja. Nadhani kama kuna polisi mwenye ako na zaidi ya viatu 200, 100 ama 15. Ukipata viatu mingi sana ni moja tu na ni rangi moja. Kama si ya black ni ya brown. Na kama inadanganya, mjitokelezee pale mseme nimedanganya. Nguo unavaa moja, umekuwa kama punda. Lakini huoni hayo wewe polisi. Unaua watu kiholela holela ili watu wakuone wewe ni mshupavu, ili watu wakuone wewe unaweza.